Sila baina al-iman wal amal, wal amal laysa amalan, inma al-amalu salih, si amali tu, lazima ina salaha ndani yake. Wayubashiru almu'minin, na inawapa habari njema waumini. Mu'minina wa bas, mu'minina kimya, la alladhina, mush mu'minina wa faqat. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, inawapa habari njema waumini ambao sio waumini tu, sio waumini tu. Hii ndio Qur'an, sio waumini tu, maana mna waumini humu wamejaa dunia nzima hii, sio wanaotambuliwa na Qur'an. Qur'an inasema wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Usije ukasimama fawailu lilmusallina, wailu lilmusallina, lazima upite haraka hapo. Fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Yo, kituo kiko hapo. Usije ukasimama fawailu lilmusallina. Mungu hawezi kuambia wailu lilmusallina. Musalli atakuwa na waili bwana. Kilichofanya wewe na waili alladhina, hii alladhina ndio iliyosababisha musallina hawa wawe na jangwa la moto. Unga kabisa mahara tena haraka ala wajhi sura. Na ndio hii wayubashiru almu'minina alladhina, si mu'minina wa bas, wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Ndio somo la khatibu leo, somo muhimu katika maisha ya Waislamu. Waislamu wanadhani wanaweza kuwa Waislamu, wanaweza kuwa waumini bila ya al-amalu salihat. La, al-imanu shajara wal-amalu thamara, la faidata li shajaratin la thamarata laha. Vizuri bwana, hii ndio Qur'an. Ukitaka kwenda kinyume cha hivi juu yako. Wayubashiru hii Qur'an ambayo yahdi lillati hiya aqwam. La pili, wayubashiru almu'minin alladhina ya'maluna as-salihat, inawapa habari njema waumini ambao wanafanya matendo mema, anna lahum ajran kabira, kwamba wana wao malipo makubwa. Na mufassirina wote ittafaqu ala anna al-ajra al-kabir aljanna. Hii ndio malipo makubwa, hakuna malipo zaidi ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yubashiru almu'minin alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Tena wa anna lahum ajran kabira wa anna, aya 10, wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum adhaban alima. Pia inawaeleza Qur'an hiyo hiyo. Sasa hawa hawabashiriwi, haulai laisu mubashirin. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na kwamba wale ambao hawaiamini akhira, maana kutoiamini akhira kuna teremka chini, maana humwamini mwenye akhira Mwenyezi Mungu, na kama huamini akhira maana hutendi matendo mema ya kazi gani, kumbe akhira hakuna. Yani unashuka mpaka unakamata vitu vyote vile ambavyo vimefungamana na akhira. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum, tumewaandalia. Mwenyezi Mungu anasema a'tadna lahum, tumewaandalia adhaban alima, adhabu yenye kuumiza, mu'lim. Vizuri. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban alima. Wa yad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Tabia mwanadamu akighadhibika anaiomba shari impate, tena kwa juhudi kabisa.
kama vile anavyoiomba kheri pale akifurahi. Wayad'u al-insanu bisharri, na mwanadamu na anaiomba mwanadamu shari, duaahu bilkhair, kama vile anavyoiomba kheri, yote sawa sawa kwake. Akighadhibika hata mtoto wake anaweza kumlani. Wazazi kadhaa humu wanaomba shari kwa watoto wao, wewe uingie motoni, wewe si na Mungu anapokea. Sayyidina Yusuf alayhi salam, mjue kwamba unaloliomba unapewa. Muelewe kuomba, anachoomba mtu anapewa. Sayyidina Yusuf alayhi salam alisema, rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, e bwana wangu, kufungwa ni bora kwangu kuliko hili ambalo hawa wanawake wananiitia. Akapewa aliloliomba, akafungwa. Falabitha fi sijni bid'a sinin. Lakini angeliomba jingine angepewa hilo ambalo angeliomba. Alipewa lile aliomba. Fikiri huyu ni mtume na anayemwomba Mwenyezi Mungu, lakini alipewa aliloliomba. Unaona mfahamu vizuri. Sasa na binadamu nao hujilani mwenyewe, huwalani watoto wake, huwalani jamaa zake, ina iwe na hivi, kumbe shari tupu. Yad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Na awe mwanadamu ni mwingi wa haraka sana, atakayeomba leo apewe leo. Ajul faul kathiru al-ajal fi al-umur, ana haraka sana katika mambo. Mwingine naomba tokea nilipoomba Mungu hajanipa. Pengine uliliomba halikufai wewe. Wakati mwingine unaweza kuliomba jambo katika dhahiri yake unaona wewe lina manufaa kwako, kumbe Mwenyezi Mungu kapima kaona ukilipata lile litakudhuru. Mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe atakupa kinachokufaa. Hasa kinapochelewa unaona Mwenyezi Mungu nini hajanipa mpaka hivi leo. Kuna watu wana akili ndogo. Uliyemwomba mkarimu, anayekuelewa, anafahamu maslaha yako. Wewe katika dhahiri yako na udhaifu wako, huenda umeomba jambo wewe umepima kwa hili nikilipata litanifaa. Kuna jambo ukiliomba ukilipata litakudhuru, halitakuwa na manufaa yote kwako, kwa wewe ulivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anapanga jambo ambalo litakufaa au upewe katika muda unaofaa, si muda ule ulioomba wewe. Huenda lile jambo katika muda ulioomba sio wakati wake, analipeleka mpaka siku ambayo litakufaa jambo. Sasa unapoomba subiri, inna Allaha masabirin. Lakini mtu anakwenda mpaka anaomba laana, anaomba hivi na hivi na hivi. Ndio tabia ya mwanadamu. Ndio maana akisema wa kana al-insan wa yad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khair. Kwa kawaida kabisa ni tabia yake hii. Kwa hivyo anatakiwa mwanadamu awe na subira katika mambo, wabitali achague mambo ya kuomba, kwa sababu analoomba mtu atapewa. Mama mmoja alikorofishana na mtoto wake, akamwambia Mungu akulani na ufe leo hii, hunifai kabisa. Kutoka nje anagongwa na gari, dakika 20 tu watarudi ndani, la fulani humo nimo, mtoto wako kishagongwa na gari hapa nje. Kaanguka yule mwanamke analia na wao, ndicho alichoomba wewe, nataka Mungu akucheleweshee bwana. Aliomba jambo akapewa. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Awe mwanadamu ni mwenye haraka sana katika mambo, ajul. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kwenye ayati kaunia, waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn. Ndugu Waislamu, tunaishi katika ayati lakini hazitusaidii. Tunaishi ndani ya maisha ni aya. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn, tumeufanya usiku na mchana Ni alama mbili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kupishana kwao si jambo la kawaida, lakini min shiddati dhuhuri al-khafa, kwa sababu usiku unakuja, mchana unakwenda, tumezoea hata darasa hatupati ilmu tupate, lakini hizi ni aya mbili za Mwenyezi Mungu. Na neno aya lina maana matatu. Kuna maana kaunia, kuna maana muujiza li nabii min al-anbiya, na kuna maana ya aya hizi, aya za Qur'an. Aya lina maana ya aya kaunia, na hii maana ya leo ni ayatun kauniyatun, ni alama ya kidunia. Usiku na mchana ni aya za kidunia, ndizo ambazo kupitia hizo mambo yanakwenda. Dauri yao ni kubwa, yani mchango wa al-lail wan nahar katika maisha yetu sisi binadamu ni mkubwa sana. Kuwepo kwa usiku na mchana kuna kazi kubwa, lakini sisi tunaamka, tunalala, tunaamka, tunakwenda na shughuli zetu, tunalala, tunaamka, tunakwenda na shughuli zetu, hatujali kabisa kitu ambacho kina control haya mambo. Lakini mwenyewe muumbaji wake anasema waja'alna al-laila wan-nahara, na tumeufanya usiku na mchana ayataini, ni alama mbili za kidunia zenye kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu na ilmu yake. Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini famahawna ayata al-layl, tulipotaka uje mchana tukaifuta ile alama ya usiku, kile kiza manake. Kwa kuja jua tu, kwa kutoka jua tu unafutika usiku, unaondoka, ndio mahawi. Famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsira, tumeifanya ile alama ya mchana inawafanya watu waone. Nataka mfahamu vizuri. Sasa katika hii aya ya pili, litabtaghu, imefanya ni mubsira, taalili yake. Kwa nini ni mubsira? Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mpate nafasi ya kutafuta riziki kutoka kwa Bwana wenu, mpate nafasi ya kushughulika, mpate muda wa kufanya harakati za maisha. Litabtaghu fadlan min rabbikum walitaalamu adada as-sinina walhisab, na ili mfahamu idadi ya miaka na vile vile mfahamu kuhisabu. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekifafanua ufafanuzi mkubwa sana. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Turudi katika lail wa nahar. Ndugu zangu, usiku faida zake nyingi, ni kipindi cha mapumziko. Mwanadamu kama halali, kesho yake mchana hawezi kufanya kazi. Hili jambo lijue. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Ja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara maasha. Kishagawa hii. Kwa hivyo usiku una faida nyingi. Kile kiza peke yake na kinazaa mapumziko. Kinazaa mapumziko, kinafanya watu wapumzike, ili wakiamka wanaamka na nashati, wanaamka wakiwa na uchangamfu, miili yao inakuwa iko tayari kufanya kazi zinazofuata. Lakini kama wanakosa usingizi hawawezi kufanya kazi mchana ujao. Kwa hivyo laili ina daur, ina nafasi yake katika maisha ya watu, kupumzika na kadhalika na hivi. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layl, tukaifuta ile alama ya usiku. Na Mwenyezi Mungu hii idhafa bayania, manake imekuwa waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layl. Ala idhafa bayania, tumeifuta alama ambayo ni usiku, sio alama ya usiku, manake ule usiku wenyewe ndio alama. Naeleweka? Ule usiku wenyewe ndiyo alama. Sasa mbona alama ya usiku, alama ambayo ni usiku? Idhafa bayania. Famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari, pia ni idhafa bayania, yani aya ambayo ni mchana. Waja'alna ayata an-nahari, na tumeifanya alama ambayo ni mchana mubsira, inawafanya watu waone. Ibn al-Haytham Katika wanazuoni wa Kiislamu ambaye fani yake ni basariyat, mambo ya macho haya. Huyu ni shekhe wa Kiislamu Ibn al-Haytham, alikuja kuondoa mushkeli mkubwa sana. Watu zamani kabla yake walikuwa wanaamini ya kwamba jicho ndilo linalokifanya kitu kionekane. Nadharia hii ilikwenda hivyo mpaka alipokuja Ibn al-Haytham akasema hapana, kitu ambacho kinaonwa chenyewe ndicho kinacholifanya jicho likione kile kitu kikiwa kina mwangaza na kadhalika na hivi, sio jicho lenyewe. Na ndio maana vitu usiku katika kiza havionekani. Kweli kweli. Ala, uko chumbani kwako, zima taa kisha utazame vitu unaviona, macho yako si yanaona bwana. Sasa wewe uone vitu vyako kwa nini? Ibn al-Haytham akawaambia mwangaza ndio unaofanya jicho lione, kama hakuna mwangaza jicho halioni, halina uwezo huo. Kwa hiyo ndio maana ikaja hii intibaqa na maelezo ya Qur'an kwamba waja'alna ayatan nahari mubsira, absara yubsiru, absara amekifanya kitu kione, basara ameona, absara ameonyesha. Unaona vizuri? Kwa hivyo huu mchana ndio unaotufanya sisi tuone. Ukiondoka mchana kiza, macho hayaoni. Kweli si kweli? Hii Ibn al-Haytham alikuja akafasiri aya hii na nadharia zote nyuma kabla yake, wataalamu wengi wa huko nyuma walikuwa wanadhani ya kwamba jicho lenyewe ndio linaloona. Jicho halioni, linaona ikiwa kile kitu chenye kuonwa pana mwangaza unaokionyesha. Vinginevyo jicho haliwezi kuona, halina nguvu hiyo. Uwezo wake ni pale ambapo kile kitu kina nguvu ya kuonwa. Sasa Mwenyezi Mungu akaja akasema waja'alna al-laila wan-nahara ayatain famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsira, tukaifanya ile alama ya usiku inawafanya watu waone. Afwan, ile aya ya mchana inawafanya watu waone vitu. Ile aya mchana ukiondoka watu hawaoni, wanahitaji taa. Ukishakuja usiku, uonaji wetu unahitaji kitu chengine cha kumulika vitu ili macho yaone. Ndio maana ya ibsar. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira. Na hizi aya mbili sio mutadaddan, sio zinapingana. Hizi ni mutakabilatan, zimekabiliana, zimeelekeana hizi, sio zinapingana, hapana, ni mutakabilatan. Katika mzunguko wa aya hizi, hii ayatun nahar hii ni aya daima, na aya nyingine ni daima vile vile. Sasa hivi jua linapiga maeneo yetu haya, kwa wenzetu ni usiku, ni kiza hivi sasa, kwa sababu dunia inazunguka. Ile sehemu ambayo haipatwi na jua hivi sasa ni kiza, watu wamelala, ni usiku sasa kwao. Tunakwenda hivi, jua linaondoka huku, linakwenda kwa wenzetu, tutakuwa usiku baada ya masaa. Wenzetu ndio kwao kutoka mchana, jua nako ndo lishaanza kupiga, linakwenda na hivi na hivi. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo dunia sio mchana yote na wala sio usiku yote. Ni mchana ile sehemu ambayo inapata mwangaza wa jua, na ni usiku ile sehemu ambayo mwangaza wa jua katika ule mzunguko haufiki, na unakwenda kidogo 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 kidogo. Hili jambo lijulikane. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsira. Tumeifanya alama ya mchana inawaonyesha watu, inawafanya watu waone. Kaifanya hivyo litabtaghu fadlan min rabbikum, iwe ni kipindi cha kutafuta riziki kutoka kwa Bwana wenu, kipindi cha kufanya kazi, kipindi cha kutaharaki na hivi na hivi. Ni fursa hiyo, mchana ndio muda wake. Waja'alna al-laila libasa wa an-nahara ma'asha. Aya zina ayat tufassiru ba'daha ba'dha. Litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab, na ili muelewe idadi ya miaka na kule kuhisabu. Hisabu kuna ile ya ujumla na ya kukokotoa.
Hesabu naelewa habari hizi. Kuna hesabu ya ujumla na ya kukokotoa. Ya ujumla vipi? Miezi 12 mwaka. Miezi 12 ni mwaka umetimia. Miezi 6 ni nusu ya mwaka. Lakini mwezi tunaupataje? Kukokotoa sasa. Mwezi unakuja kutokana na dakika, sekunde. Maana tuipate siku kwanza. Tukipata siku tunakwenda kwenye masiku, ndio tunapata mwezi na tunapata miezi, ndio tunapata. Hii ni ya kukokotoa sasa hivi. Kwa hivyo saa inaanza kwenye sekunde, inakwenda kwenye dakika, inakwenda kwenye saa, kwenye nusu saa mpaka kwenye saa kamili. Hii ni kitu, hii ndio kukokotoa. Sasa vyote hivi kwenda kwao ndio litaalamu adada sinin, idadi ya miaka. Miaka haipatikani tu, inatoka kwenye sekunde. Maanake mwaka ni miezi 12 na miezi 12 haipatikani ila kwa masiku. Masiku nayo ni sekunde. Sekunde inakuwa mpaka itimie sana. Ndio maana litaalamu adada sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekifafanua ufafanuzi mkubwa sana. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mtu tumemfunga matendo yake shingoni kwake. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, na kila mtu tumemfunga matendo yake shingoni mwake. Kwa nini ta'irahu? Kwa nini ta'irahu akisema alzamnahu amalahu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan. Hii Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, na Waarabu walikuwa wana thakafa yao, wana utamaduni wao. Waarabu walikuwa wana haya mambo ya tatayur, tairukum ma'akum. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi inatusumbua humu sasa hivi katika hili swala la ugonjwa huu wa corona. Kuna watu wanaitumia hadithi bila kuifahamu, wanaopotosha watu. Mtume aliposema la adwa wala tiyara wala hama wala safara, maubani haya wanakwenda misikitini kila mahali. Mtume anasema hamna kuambukiza, maana magonjwa hayaambukizi, la adwa. Ndugu zangu, asichukue mtu maneno ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kuelewa. Lazima tujue Mtume hakatai adwa. Mtume alikataa itikadi ya jahiliya waliokuwa wanaamini magonjwa yanaambukiza yenyewe kwa tabia yake bila uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mfahamu vizuri? Alichokataa Mtume hapa ni adwa tabiia, ni maambukizi ya kitabia ya ule ugonjwa wenyewe. So nguvu ya Mungu imo. Walikuwa wanaamini hivyo, ule ugonjwa wenyewe unaambukiza, na ndio alikataa Mtume. Hakuna maambukizo ya kitabia, lakini maambukizo ambayo yanakwenda na mpango wa Mwenyezi Mungu katika vitu yapo. Na ndio maana Mtume akaja akasema wafirra minal majdhumi firaraka minal asad, mkimbie mwenye ukoma kama wanavyomkimbia simba. Sasa kama Mtume anasema firra minal majdhumi, si anapingana maneno yake haya bwana? Nadhani naeleweka. Mafhumu ya hadithi ile ya kwanza ni kwamba ni adwa tabiia, ndio ambayo alikuwa anapinga itikadi ya mushrikin, walikuwa wanaamini hivyo, na ndio akasema wala tiyara, pia hamna tiyara. Na ndio hii tiyara maana yake nini? Waarabu walikuwa wanaamini ya kwamba akitaka kufanya jambo lolote lile, walikuwa wanafuga ndege wao, akitaka kusafiri, akitaka kufanya kazi yoyote ile, mpaka apime mna kheri ndani yake au maanake walikuwa wana tafaul na tashaum. Waarabu walikuwa na tafaul na tashaum, walikuwa na mambo mawili, tafaul kuhisi kheri na tashaum kuhisi kuharibikiwa na kunuhusika. Sasa anamfungua ndege wake, anamrusha hivi, Kabla hajafanya jambo. Akielekea kushoto, kazi hiyo haifanyiki tena. Ndio tatayur. Neno hili limechukuliwa katika tair. Hafanyi jambo kama ndege alipomrusha alielekea kushoto, hafanyi jambo. Na akielekea kulia, jambo lina kheri hilo, lina manufaa hilo, ndio anafanya. Kama safari anakwenda, kama ni kazi anafanya. Sasa imechukuliwa hiyo kwenye utendaji, na ndio maana Mwenyezi Mungu matendo haya akaita ni wa kula insanin alzamnahu ta'irahu ay amalahu, kwa sababu amali zilizo huko nyuma ilikuwa zinafanyika kwa mtazamo huu uliozungumza. Mjue swala hili, neno ta'ir linatoka wapi? Linatoka katika itikadi ya mushirikini, katika matumizi ya Waarabu wenyewe. Walikuwa wana fikra hii. Mtu ndege akiruka kushoto hafanyi kazi, na akiruka kulia anafanya kazi, kwa maana ndio sahihi. Ikachukuliwa ile ikawa matendo yenyewe yakapata jina la ta'ir. Na ndio maana Mwenyezi akasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu. Tumeelewa nadhani? Tumalize tafsiri ile hadithi, maana mushkili uondoke. La adwa wala tiyar, tiyar tatayur hivi, wala hama. Hama ni bundi. Bundi naye Mwarabu akitaka kusafiri, ikitokea bundi ikalia, kulia kwa bundi tu, hendi mahali, safari ishakufa hiyo. Mtume akakataa, bundi hana jambo, nenda safari yako, atakilia mara 100, ondoka, nenda. Ndio la adwa wala tiyara wala hama wala safara. Safara vipi? Mfungo tano pia waliofanya ni mwezi haufai kwa jambo, sio kufanya jambo ndani ya mwezi mfungo tano hivi tu. Mtume akasema wala safara, pia mfungo tano haupo. Una jambo mfungo tano fanya, hamna jambo lolote. Ndio maana la adwa wala tiyara wala hama wala safara. Hii ndio maana hadithi hii. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, na kila mtu tumemfunga matendo yake shingoni mwake. Aelewe hivi. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, tutamtolea huyo mtu. Nukhriju lilinsan yawma alqiyama, tutamtolea siku ya kiyama kitaban, kitabu. Mwenyezi Mungu anasema wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Nyinyi mna malaika mnakwenda nao wanaoandika matendo, kitabu kinaandikwa hapo, kitabu hicho ndicho utakachopewa siku ya kiyama. Lakini hivi sasa matendo yako yanafungwa shingoni kwako. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, atakikuta kishakunjuliwa, hana sababu ya kuanza kiko wazi, kiko pale, atakisoma yeye na wengine wakisoma atakisoma. Yalqahu manshura, atakikuta kishakunjuliwa tayari. Sasa ataambiwa iqra kitabak, kisome kitabu chako. Kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, inatosha nafsi yako leo kuwa muhasibu. Maanake utajihesabu mwenyewe, kwa sababu ukisoma kitabu chako utajijua mwenyewe nafasi yako iko wapi. Kafaa binafsika alyawma alayka hasiban, utajihesabu mwenyewe, wala hungoji kuhesabiwa na mtu. Ubaya utajijua mwenyewe baada ya kusoma kitabu chako, na wema utajijua mwenyewe, kwa sababu utasoma kitabu chako mwenyewe. Iqra kitabak kafaa binafsika alyawma alayka hasiba. Hii ndio habari. Sasa tunaocheza, tunaokwenda tu hivi ashwai, yani hatufikirii kwamba kesho kuna kitabu, matendo yanakusanya shingoni, utafungwa nayo. Na Mwenyezi Mungu anasema ametumia maudhi pale kwamba alzamnahu, ile ilzam ishakuwa tayari, sio nulzimuhu, alzamnahu tayari tushamfunga. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba. Kwa hiyo tuwe makini kwamba kuna jambo la kuhesabiwa na utajihisabu mwenyewe. Man ihtada, yule ambaye ataufuata uongofu, ittaba alhuda, atakayeufuata uongofu, fa innama yahtadi li nafsihi, hakika si vinginevyo anaufuata uongofu huo kwa maslaha yake mwenyewe. Fa innama yahtadi li nafsihi, hakika si vinginevyo huyo anaufuata uongofu kwa maslaha yake mwenyewe. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla, na yule atakayepotea, yani yule ambaye atauacha uongofu, fa innama yadhillu alaiha, hakika si vinginevyo anapotea kwa madhara ya nafsi yake. Ajielewe, akipotea maana yake anajidhuru mwenyewe. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha. Wala taziru waziratun wizra ukhra, haitachukua nafsi yenye makosa makosa ya nafsi nyingine. Katika itikadi ya Uislamu mtu haadhibiwi kwa makosa ya mtu mwingine, hamna habari hizi. Wala taziru ay la tahmilu wizran, wala taziru waziratun, wala tahmilu nafsun waziratun ay athimatun wizra nafsin wizra nafsin, wala taziru waziratun wizra ukhra, yani wizra nafsin ukhra, haitabeba nafsi yenye makosa madhambi ya nafsi nyingine, itabeba madhambi yake tu. Ndio utaratibu, ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Hawezi kuadhibiwa mtu kwa makosa ya watu. Nadharia ya kwamba Sayyidina Isa alayhi salam aliadhibiwa kwa sababu ya makosa ya watu si sahihi. Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu Sayyidina Isa kwa makosa ya mtu mwingine. Kama watu walipo ile dhambi ya asli ya makosa ya asli wapi? Ha? Hakuna swala la kuadhibiwa mtu kwa makosa ya mtu bwana. Wala taziru waziratun, hii ndio kanuni. Wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna muadhibin hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe. Bila kabla tujapeleka mjumbe, manake hawana mwongozo, wataadhibiwa ikiwa mwongozo ushafika. Wama kunna muadhibin, na hatukuwa ni wenye kuwaadhibu watu hatta nab'atha rasula, mpaka tumpeleke mjumbe. Baada ya pale, ikiwa sasa watafanya makosa, watamuasi Mwenyezi Mungu, watamkufuru Mwenyezi Mungu, sababu ya kuadhibiwa ipo. Wama kunna muadhibin hatta nab'atha rasula. Ndio nadharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii. Ndugu Waislamu, anasemaje aya mbele? Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Wa idha aradna an nuhlika qarya, na pindi tukitaka kuuangamiza mji. Sio Mwenyezi Mungu anataka kuuangamiza mji tu kwa matakwa tukitaka, la, sababu za kuangamizwa zikishakuwa. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, tutawaamrisha wale mabwenyenye na wale wenye sauti katika mji ule wafanye mema. Amarna mutrafiha, tutawaamrisha mabwenyenye na wale wenye kusikilizwa katika ule mji. Maana wamechaguliwa hao kwa sababu wana kauli, wakisema wanasikilizwa, ndio mutrafiha, ay munaamiha, wale walioneemeshwa, watu wenye uwezo na wanaosikilizwa daima. Watu wa kawaida wanaosikiliza watu wa aina hii. Kwa hiyo tutawaamrisha watu wa aina hiyo wamtii Mwenyezi Mungu, wafanye ibada, wafuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Amarna mutrafiha. Sasa badala ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, fafasaku fiha, wakatoka katika utii wa Mwenyezi Mungu ndani ya mji huo. Wale mutrafiha maanake hawakutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, fafasaku fiha. Na amri hii imeelekezwa kwao, pamoja na kwamba ni amri ya watu wote, lakini imeelekezwa kwao kwa sababu wao wana athar. Kama wao wataamua kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wale watu wa chini watafuata moja kwa moja. Wao ni kioo cha jamii, wao wana kauli katika jamii, wao wana nufudh, wana nguvu katika jamii, wakisema wanasikilizwa. Hao ni mutarafia. Tutawaamrisha hao. Nyinyi Mtume tutamwagiza awaamrishe wale watu wafanye mema, wamtii Mwenyezi Mungu, wafanye ibada, wafanye kheri.
Sasa fafasaqu fiha, wakatoka katika utii, maana wakaacha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mji ule. Sasa ikishatokea hiyo, fahaqa alaiha alqawl, litathibiti juu ya mji huyo neno la adhabu. Neno halithibiti tu ile baada ya fafasaqu fiha. Sasa kuna mafahimu tofauti katika tafsiri aya hii. Kuna wengine wanadhani ya kwa Mwenyezi Mungu, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu, tuliwaamrisha wale mabwenyenye na wale watu wenye sauti, wale wenye uwezo, tuliwaamrisha la, hakuwaamrisha Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu haamrishi uovu. Ni kwamba waliamrishwa kufanya mema wakakataa kufanya mema, na ukatavu wao ndio hii fafasaqu fiha, wakafanya ufasiki, yani wakatoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Fahaqa alaiha alqawlu, likathibiti juu ya mji ule tamko la kuadhibiwa, ikawa sasa wanastahiki waadhibiwe hawa. Fadammarnaha tadhmira, tukauteketeza ule mji uteketezaji mkubwa sana, tadhmir, ukapondwa pondwa. Matokeo yake fadammarnaha tadhmira, tukauponda ponda, tukauteketeza, tukauangamiza maangamizi makubwa. Kwa hiyo mwanzo inakuwa Mwenyezi Mungu anataka watu wamtii Mwenyezi Mungu. Popote pale ambapo hilaki imetokea, haitokei tu hivi. Mwenyezi Mungu huleta agizo lake kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, fanyeni ibada. Na hapa amewachagua wale mutrafia kwa sababu wana kauli, wanasikilizwa katika jamii, na wakisema wanasikilizwa na wabitali, wakionekana wao wanatekeleza, wale wa chini rahisi tu kufuata na hivi. Ndio maana amarna mutrafia, sio kama watu wengine wamesamehewa, wala wamechaguliwa hao kwa sababu wao wana athari katika jamii, wana mchango katika jamii, wanasikilizwa katika jamii, wana kauli katika jamii. Na ndio maana amarna mutrafia fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh, ngapi tulizoziangamiza katika karne baada ya Nuh. Wakafaa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira, anatosha Bwana wako kwa madhambi ya waja wake kuwa anayajua sana na anayaona sana. Kwa nini min ba'di Nuh? Tarikhi ya binadamu imeanza kufahamika kwa sura ya wazi kabisa baada ya Sayyidina Nuh. Kabla ya Sayyidina Nuh ilikuwa historia haiko wazi, haijulikani. Manake yeye ndiye baba wa pili ukitoka Adam. Yeye ndiye ambaye alisafiri na watu wote katika jahazi lake. Kila ambaye hakuwemo katika jahazi siku ile, maana yake aliangamia. Sasa kutoka pale tarikhi ikawa iko wazi, lakini kabla ya pale tarikhi, ndio maana min ba'di Nuh. Wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuhin, kam ni takthir. Ngapi tulizoziangamiza katika karne baada ya Nuh. Wakafaa birabbika bidhunubi ibadihi, anatosha Bwana wako. Birabbika ni taakid. Wakafaa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira, anatosha Bwana wako kwa madhambi ya waja wake kuwa ni mjuzi sana na anayaona sana matendo hayo. Hakuna jambo ambalo linajificha kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo ambalo mtu Mwenyezi Mungu halielewi, anaelewa kila kitu. Kwa hiyo wanatakiwa watu wajifunze tarikhi, wajifunze habari za umam, mataifa yaliyopita, kina Adi na Thamud na wengine waliangamizwa kwa matatizo yao. Kwa bitali tunatakiwa na sisi tuliopo leo tupate somo hilo kwamba tumtii Mwenyezi Mungu, tuishi katika utaratibu ambao anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tusalimike na adhabu za Mwenyezi Mungu. Kama hatukuangamizwa, lakini tunaweza tukaadhibiwa. Kwa hiyo la msingi kwamba anaposema wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh, anatukumbusha hilaki zilizofanyika kutokana na uovu wa watu. Si hivi tu, sio faudha, yani sio mambo hayo yanatokea tu, la, kama alivyosema hapo, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, kwanza fafasaqu fiha. Kwa hiyo ubaya unaanza, ndiyo matokeo maangamizi yanafuata. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.